Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila asubuhi. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ibada ya leo ikawe mikononi mwako, tutie nguvu na utuimarishe, na zaidi ya yote e Bwana, uwepo wako tufunike katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Leo tunaingia kwenye series mpya ya somo linaloenda kwa kichwa cha habari kinasema maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu ndio series ambayo itatuchukua kwa muda mrefu kidogo. Tunataka tujue ni kwa namna gani tunatakiwa tuombe ili tuweze kujibiwa. Biblia inaeleza kabisa ya kwamba Mungu anataka tuombe na ametuhakikishia kabisa ya kwamba lolote tutakaloliomba tutalipata. Hakuna ambalo taliomba Bwana aache kukupa. Lakini vilio vya watu wengi ni kwamba wanaomba lakini hawajibiwi. Sasa kuna wengine wanaweza kujiuliza, hivi Mungu ana uhakika na anachokisema? Kwa sababu neno lake linasema ombeni mtapewa. Lakini mbona mimi nimeomba, nimekemea, nimefunga, lakini bado sijapata majibu? Sasa hapo ndipo tunaporudi kwenye series ya maombi yenye majibu. Kama kuna maombi yenye majibu, inamaanisha kwamba kuna sehemu kuna maombi yasiyo na majibu. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Anajaribu kulinganisha, anasema ni nani kwenu ambaye aliye baba mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Aliye baba anamaanisha, anatuongelea sisi wanadamu kwamba yamkini wewe unayenisikiliza ni mama au ni baba, una watoto, ama yamkini huna watoto lakini ni mtoto kwa baba fulani. Ni lini ambapo ulienda kumwomba baba mkate akakupa jiwe? Akasema hivi, kama ninyi mlio waovu, yani sisi binadamu ambao hatujakamilika, sisi binadamu ambao tunavipata vitu tunawapa watoto wetu, sio kwamba tumeviumba sisi, tunaweza kuwatendea mema watoto wetu kwa vitu ambavyo sio vyetu. Vyote hivi ni Mungu ametupa, lakini tunautumia vile vitu alivyotupa Mungu kutenda wema kwa watoto wetu. Tungependa mtoto wetu apate kila anachokitaka, tungependa mtoto wetu afurahie kila kitu anachokihitaji akipata. Ikiwa sisi tulio waovu tunaweza kuwapa watoto wetu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni aliyevifanya vyote hivi, yeye atatupa sisi chochote tukiombacho. Sasa tunakuja kuangalia kama Mungu amedhihirisha ya kwamba chochote tukiombacho tutakipata, kwa nini hatupati? Hilo ni swali. Kwa nini hatupati? Kuna mahali tunakosea, kuna vigezo hatuna, kuna vitu vingi ambavyo tukiviunganisha kwa pamoja vinasababisha tusipokee. Sasa napenda tu nieleze kitu kimoja kwamba nini maana ya maombi. Maanake unaweza tukawa tunaongea hapa alafu mtu hata haelewi nini maana ya maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Hayo ni maombi. Maombi ni njia ya mtu, mimi ama wewe, kwenda mbele za Bwana na kuwakilisha hoja zetu. Mungu anaweza akatumia njia nyingine yote ile kuweza kufikisha ujumbe wake kwetu. Kuna sehemu alitumia ndoto, maono, kuna wajumbe anawaleta. Tunaona kama Hezekia alimtuma Isaya aende. Yani kuna namna nyingi ambazo Mungu anaweza akatumia kumfikishia ujumbe mtu, lakini ile kitendo cha mtu kuwa na mawasiliano na Mungu ni lazima kuwe kuna maombi. Maombi ndio ni njia pekee ya sisi kuwasiliana na Mungu. Sasa tunaona mawasiliano. Kuna siku nilishawahi lisema hili na leo nitalirudia. Mawasiliano ndio yanayoleta mahusiano, kwamba Tunahitaji kuwasiliana na Mungu mara kwa mara, na jinsi tunavyozidi kuwasiliana na Mungu mara kwa mara ndivyo tunavyotengeneza mahusiano. Sasa kama maombi ni mawasiliano na mawasiliano huleta mahusiano, na tunapokea kwa sababu ya mahusiano tulionayo na Mungu, inatakiwa basi tuombe sana. Na ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Sasa nataka tuelewe kitu kimoja hapa. Nimeanza kutoa utangulizi ya kwamba yapo maombi Mungu anaachilia, ameachilia tayari majibu kabisa kwamba yote atakayeomba atapata, lakini anasema kuna wengine wanaomba hawapokei. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo utagundua ya kwamba kumbe kuna namna unaweza katika haya mawasiliano ukawasiliana kimaombi na vile vile usipokee. Kwa nini kuna maombi yasiyo na majibu? Soma Yakobo. Yakobo anasema hivi, ukifungua katika kitabu cha Yakobo sura ile, waraka wa Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Aha, kumbe kuna kuomba vizuri na kuomba vibaya. Yaani katika haya mawasiliano ambayo sasa maombi ni mawasiliano, kuna kuwasiliana vizuri na kuna kuwasiliana vibaya. Kwa maana nyingine, kuna maombi yenye majibu na kuna maombi yasiyo na majibu. Na ndio maana series hii inatupeleka kutufundisha ni kwa namna gani tunaweza tukawa tuna maombi yenye majibu. Watu wengi wanaomba lakini hawajibiwi. Kuna mtu anakupigia simu anasema, mchungaji, nimeomba, huu ni mwaka wa 4, ninaomba baba, jambo hili limekuwa mwiba kwangu mimi, limeshindikana, ninamsubiria Bwana, sijui nifanyeje. Naambia basi sikiliza mama, wacha niombe. Alafu namwambia kwa jina la Yesu, kuanzia leo hiyo issue isionekane tena. Amen. Maombi ya muda mfupi na maombi yenye majibu. Jioni anakuambia, hey, baba, yani kila kitu ni shwari, lakini yeye ameomba miaka 2, 3, 4, jambo lile lile asubuhi, mchana na jioni, hajapokea. Sio kwamba Mungu hampendi, hapana. Kuna namna ameomba vibaya. Leo ningependa uelewe kitu kimoja, ya kwamba hakuna namna mambo yanaweza yakaenda yenyewe tu. Kuna watu wanadhani ya kwamba vitu vinaweza vikatokea tu vyenyewe, yaani ghafla tu mambo yakaanza tu kwenda tu yenyewe. Sikiliza, chochote unachokifanya ni lazima uombe kwanza ili Bwana aingilie kati. Unajua kuna utaratibu, Mungu ameweka utaratibu ya kwamba yeye ni Mungu ambaye kila kitu kiko. Anasema nimeacha mlango ulio wazi mbele yenu, baraka kuja kwenu, wala hamna awezaye kuufunga ule mlango. Na kila kitu ameshakiachilia kwetu, lakini sisi kukipokea, ombeni nanyi mtapewa. Unajua mimi na utaratibu nyumbani kwangu, mimi watoto wangu nimewatrain, hata kama kuna kila kitu nyumbani, lakini tuliwafundisha kwamba asiende akachukua kitu mpaka aombe. Kwamba hata kama kuna vitu tu vichache ambavyo anaweza akaenda akachukua tu yeye mwenyewe, lakini kama maji anakunywa, sijui nini, chakula anakula, lakini kuna vitu haruhusiwi mpaka aombe, hata kama ni vya kwake, hata kama vilinunuliwa kwa ajili yake, aje aombe. Lengo ni kumtrain huyu mtoto lakini pia ni utaratibu uliopo kwamba hawezi akapokea kabla hajaomba. Utaratibu wa kimungu, hauwezi ukapokea kitu chochote cha kimungu kabla hujaomba. Yaani lazima uombe ili upate. Hujaomba hata kama kipo hupati. Hata kama kilikuwa ni kwa ajili yako hupati. Kama mimi watoto wangu wanaweza kaa ni vitu vyao kabisa, nimewanunulia, ni vitabu vyao hivi hapa, ni vya kwao, ni picha za kitoto hizo, mimi siwezi nikasoma hizo picha za kitoto, lakini ili apate kile kitabu ni lazima aombe. Kwa sababu gani? Ndio utaratibu nilivyojiwekea mimi. Na yamkini hata wewe kwenye nyumba yako kuna ka utaratibu fulani umekaweka kwamba mtoto hata kama ni vitu vyake lazima aombe. Lakini Mungu pia ana utaratibu ameuweka wa sisi kupokea kwake. Hata kama Mungu ana kila kitu, ni muweza wa kila kitu, ameumba kila kitu, anatupenda upeo, lakini utaratibu wa Mungu ni kwamba pasipo kuomba hupati. Ndio maana akasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini asiachilie tu kila kitu? Yes, anatujua. Anajua huyu hapa ana issue fulani, anamwachilia huyu hapa utaratibu wake ni kwamba huwezi ukapokea kabla ya kuomba.
Lakini pia Biblia tunaanza kwa utambulisho wa kwanza, tunaona kwamba hata kuomba kwenyewe inabidi uombe ipasavyo. Unaweza ukaomba na usipate, kutokana na kwamba yamkini umeomba kinyume na utaratibu, umeomba nje ya utaratibu. Na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa agano. Mungu wetu ana misingi yake na utaratibu wake. Lazima tupite kwenye utaratibu na maelekezo ambayo ametupa ili tuweze kupata maombi yetu, tupate majibu ya maombi yetu. Na na uhakika mpaka mwisho wa series hii kuna milango itaanza kufunguka ya maombi uliyoyaomba kwa muda mrefu na hukuwahi kumuona Mungu hapo. Ataanza kuonekana kwenye viwango ambavyo havijawahi tokea. Utaanza kumuona Mungu akigusa kila kitu ambacho ulilalamika kwa muda mrefu, ulimuomba Mungu kwa muda mrefu, ulilia kwa muda mrefu, mambo hayakutokea, yataanza kutokea. Kwa sababu ukijua utaratibu wa kuomba, ni kama vile unavyoenda kuomba kazi sehemu. Kuna utaratibu, anakuambia andika barua, leta kwa njia hii, ambatanisha kitu fulani ili uweze kupata kazi. Hata kwa Mungu pia kuna hiyo utaratibu kwamba unatakiwa uombe kwa utaratibu huu, na lazima ujue kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika. Chochote unachotaka kukifanya omba, chochote unachotaka lazima uombe. Jifunze kuomba, jifunze kuwa mwana maombi. Maombi ni mfumo wa maisha ambao kila mtu anatakiwa awe nao. Yaani watu wengi wanajuaga wanatakiwa kuomba wakati wa shida tu, lakini kiukweli tunatakiwa kuomba muda wote. Tunapotembea, tembea huku naomba. Unapopika, pika huku naomba. Yaani ndani yako kwa kuna hali ya maombi inaendelea. Kuna namna fulani ya mawasiliano na Mungu yanaendelea, kwa sababu hakuna namna tunaweza tukapokea pasipo kuomba. Wengi wanasema namsubiria Bwana. Unamsubiria Bwana, uliomba au unamsubiria? Mlipangana kwamba mna appointment, mkutane sehemu. Ni lazima uombe. Ukiomba uanze kumsubiria Bwana, kwa sababu kitendo cha kuomba ni tayari mnapanga appointment. Miadi mnaita si mihadi si nini, lakini what I mean ni appointment, kwamba unasema tutaonana mahali fulani, tumekubaliana sehemu fulani kwamba ni lazima tutaonana, kwa sababu uliomba na unatarajia kupokea. Yeye aombaye atarajie kupokea. Yesu mwenyewe kabla ya kufanya jambo lolote aliomba, licha ya kwamba alikuwa ni Mungu. Alikuwa, unajua Yesu alivyokuja duniani alikuwa ni 100% Mungu, 100% binadamu. Na bado alikuwa akitaka kufanya jambo lolote ni lazima aende faraga, aombe. Akishaomba lile jambo anaenda kulifanya. Kabla ya kuomba hafanyi. Tuangalie tu kwenye Luka 6 ule mstari wa 12, utaona Yesu kipindi anaenda kuwachagua wale mitume wake 12 aliomba. Hakuenda tu akakurupuka akaenda kuchagua tu, aliomba ili kupata kitu kilicho sahihi. Hata wewe kabla ya kupata mume, kabla ya kupata mke, omba. Omba sana, wekeza kwenye maombi sana. Kabla hujafungua kampuni yako, omba. Kabla hujaanzisha biashara yako, omba. Kabla hujaamka kwenda kufanya mambo yako, asubuhi unapoamka omba. Na ndio maana ibada hii ya Anza Siku na Bwana inakuwezesha uombe, uwe mtu wa maombi. Angalia Yesu anasema hivi, mstari wa 12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Mitume hawakuchaguliwa tu, aliomba. Halafu baada ya hapo ndo akawachagua wale 12. Ni mambo gani ambayo unayafanya pasipo kuomba? Halafu baadaye unamwambia Mungu, mbona haupo? Hayupo kwa sababu hukumhusisha. Kabla hujafanya jambo lolote, omba. Tuone umeomba, umemwomba Mungu ili awe pamoja na wewe. Pasipo kuomba huwezi pokea. Hata mimi hapa saizi bado naomba, naongea na wewe, lakini ndani kuna hali ya maombi inaendelea.
Kwamba Mungu niwezeshe napoongea na huyu mtu anayenisikiliza, ile anointing yako, ule upako wako ulioweka ndani yangu ujidhihirishe, apokee, aelewe. Manake pasipo kuwa na wewe Roho wa Bwana, naweza nikaongea asielewe, anaweza nikaongea asichukulie ule uzito. Mungu niwezeshe, nipiganie, mpiganie na anayesikia, mwezeshe na anayesikia, ili aweze kuyachukua yale mambo ambayo unaongea, ayaishi, atembee kwenye hayo. Naendelea kuomba. Hakuna kitu unachoweza kukifanya pasipo maombi. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi. Kesho tunaanza series rasmi kwamba ni vigezo vipi, vitu muhimu ambavyo muombaji anatakiwa awe navyo ili aweze kupokea majibu. Ni vitu gani? Tunaanza kuorodhesha sasa, kimoja baada ya kingine, siku ya kesho. Na tutakapoanza siku na Bwana ya kesho, itakuwa sio ya kawaida ndani ya maisha yako. Kwanza kukupa maelekezo ni ya namna gani uwe na maombi yenye majibu. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako zimfunike mtazamaji huyu wa Anza Siku na Bwana. Ninaomba kibali chako cha rehema kikawe juu yake anapoanza series hii na utangulizi huu. Andaa moyo wake apate kutulia na kuweza kuielewa somo hili mpaka mwisho wa series hii. Badilisha mfumo wake wa kimaombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema kabisa yenye baraka. Amen. Amen.